Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Mungu wetu ni mwema. Tunaendelea na siku zetu 30 za maombi, na leo tumepewa neema ya kuingia katika siku ya 22. Tumepewa neema ya kuingia katika siku ya 22, na mkazo wetu au maombi yetu leo tunamuomba Mungu atujalie neema ya kulea watoto, hekima ya kulea watoto. Hilo ndilo ombi letu. Mungu ametuamini, ametupa watoto, lakini tunahitaji hekima ya namna ya kuwatunza na kuwalea ili zile hazina ambazo Mungu ameziweka ndani yao zipate kudhihirika na kuonekana. Aya yetu ya siku ni Waamuzi sura ya 13 aya ya 12. Waamuzi sura ya 13 aya ya 12. Tunaambiwa maneno haya, nasema, Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Na kabla hatujatafakari aya hii tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako, kwa baraka ambayo imefunika maisha yetu. Asante kwa ajili ya ndugu huyo ambaye anatoa muda wake kusikiliza jumbe hizi. E Bwana, ninaomba neno hili likawe taa na nuru kwenye maisha yake, likafungue mlango wa yeye kupokea hekima ili aweze kutunza na kulea watoto vizuri. Kamsaidie Bwana kwa wingi wa neema yako, kwa kuwa umemwamini, umempa watoto wa kike, wa kiume, neema ya kwako ikawe juu yake, ukamsaidie, ukamtunze na kumuongoza, ili ufahamu wake uweze kuwatunza na kuwalea hao watoto vizuri, hata wametimiza mapenzi yako. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, cha kwanza tumekwisha wasili Babati alfajiri hii. Tunaongea tukiwa Babati. Mungu ametupa neema kama ambavyo tulisema hapo mwanzo kwamba kwa siku hizi 4 kutoka leo mpaka siku ya Jumamosi tutakuwa tukiomba na watu wanaoomba maombi ya familia Babati. Kwa hiyo kama uko Babati, karibu tujumuike pamoja kuanzia saa 12 kwa ajili ya maombi hapa St. Barnabas Anglican, karibu na mahakama ya zamani. Jitahidi sana ili ufike pamoja nasi. Tutakuwepo pia saa 7 mchana mpaka saa 7:45. Tunazingatia sana muda wa kazi. Tunazingatia sana muda wa kazi. Tunajua lunch hour ndio hapo dakika 15 tunakuachia ili uweze kukimbia tena kurudi kazini. Lakini jioni tunakutana kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Fanya bidii ili tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya familia yako. Sasa katika aya ambayo tumesoma tunaona kitu cha pekee na cha tofauti. Kwanza, kwa wale wasiofahamu, Manoa ni baba wa Samsoni, na majira haya ni wakati malaika amekuja kusema nao kwa habari ya kuzaliwa kwa Samsoni. Alizungumza na mama kwanza akiwa shambani. Mama alipopeleka taarifa nyumbani, baba akaona si vyema mama asikie peke yake, akaomba maombi ya aina ya tofauti sana. Akamuomba Mungu amtume tena huyo mtu aliyemtuma kwanza ili aje aseme naye baba akiwepo. Kwa hiyo baadaye Mungu akasikiliza lile ombi la Manoa, akarudi akasema nao tena. Na katika kusema kule ndipo Manoa anauliza swali hili la msingi sana. Anasema, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Kuna hekima Manoa alikuwa anaitafuta moyoni mwake ili kumsaidia Samsoni kukua na kulitimiza kusudi la Mungu. Ukifuatilia baada ya swali hili, kila alichokifanya Manoa alikuwa anahakikisha Samsoni anatembea kwenye kusudi la Mungu. Ni moja kati ya wababa waliofuatilia sana watoto. Hata alipokuwa anataka kuoa huku na kule, baba alisema, alikuwa anamwambia kuhusu kusudi na mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Hata kama mtoto mwenyewe hakusikia baba alichosema, lakini baba alikisema na alikisimamia. Kwa hiyo tunahitaji hiyo hekima kwenye maisha yetu. Wakati mwingine hata hatujui tuwafanyie nini watoto tulionao. Tunafika mahali ambapo tunakuwa na maswali mengi, hivi nini kifanyike? Huyu mtoto atakuwa nani baadaye? Tunayo nafasi ya kuuliza mbele za Mungu, na Mungu ni mwaminifu, akatujibu, akatutia maarifa na hiyo hekima, tukawasaidia watoto tuliopewa wakafikia kwenye kiwango kile ambacho Mungu anakusudia wakifikie. Ukishajua kile Mungu anakusudia juu ya mtoto, nguvu itazidi ndani yako, itaongezeka ndani yako. Juzi tumeposti clip ya video kwenye YouTube channel yetu ambayo inaeleza kwamba ukifahamu anachokifahamu Mungu juu ya mtoto wako hautaweza kumkatia tamaa. Sasa unapopata hekima ya malezi hautafika mahali wachoke watoto. Utajikuta una nguvu ya kuendelea kuwatunza, kuwatetea, kuwapigania. Hautasita kutoa unachotakiwa kutoa ili wafanye vizuri, kwa sababu tayari Mungu amekuwekea hekima ndani yako ya kuweza kuwatunza na kuwalea vizuri. Tunapata changamoto kubwa sana kwenye malezi kwa sababu hatuna mahusiano ya karibu na mwenye hekima yote. Hatuna mahusiano ya karibu na Mungu wetu, hatuna mahusiano ya karibu na Yesu Kristo ambaye anaweza kutusaidia kuvuka vikwazo mbalimbali tunavyokutana navyo kwenye malezi. Anaweza kutupa hekima ya kusema na watoto wetu vizuri wakatuelewa katika zile changamoto wanapitia. Anaweza kutupa hekima ambayo itatusaidia kuongea nao hata wakaweza kushinda mambo ambayo yanawashinda kwenye maisha. Sasa hili ni jambo la muhimu na linahitaji kuliombea kwa kina sana. Sio maombi ambayo tunatakiwa kuyaomba tu kawaida rejareja. Haya ni maombi jumla jumla. Haya ni maombi yanayotakiwa kuombwa rejareja. Uingie ndani uombe, Mungu akusaidie upate ufahamu wa namna gani ya kutunza watoto. Tunamwona Ayubu katika Biblia sura ile ya kwanza ya kitabu cha Ayubu na aya ya 5, anaombea mtoto mmoja mmoja. Hakuomba kwa kuwa group pamoja, aliwaombea mmoja mmoja, aliwatolea sadaka mmoja mmoja. Alikuwa na mkazo katika kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ametimiza shauri la Bwana, ametimiza kusudi la Bwana. Anatoa sadaka na anaomba Mungu awatakase dhambi zao na kuwaosha. Mambo ya malezi hayahusishi tu ufahamu wa nje, lakini yanahitaji ufahamu wa kiroho ili tuweze kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo siku ya leo jikite kuomba, kuwekeza katika kupata hekima na ufahamu wa kulea mtoto uliyepewa au watoto uliopewa ili wafikie hatima za kimungu kwenye maisha yao. Kwa dakika hizi chache na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na baraka ambayo unatupa leo kusogelea madhabahu yako kuomba hekima ya malezi. Tunaomba utusaidie Bwana katika ulimwengu huu ambao umejaa changamoto nyingi, katika ulimwengu huu ambao umejaa ufahamu na akili nyingi na hekima nyingi ziharibuzo. Mungu utujalie kupata hekima ya kutunza na kulea watoto wetu vizuri. Tumeona katika Biblia Manoa akikuuliza kwa habari ya Samsoni, atakapozaliwa atakuwa ni mtu wa aina gani na nini yapaswa afanyiwe ili alitimize kusudi lako. Nasi tunakuomba utusaidie kwa watoto uliotupa mikononi mwetu. Tujulishe Bwana nini tunapaswa kufanya ili watoto hawa Bwana waweze kufika kwenye hatima ambazo umezikusudia wafike. Sio Manoa peke yake, tunamuona hata Rebeka, watoto waliposumbua tumboni alisema nawe, nawe ukasema naye, ukamwambia kwamba mataifa mawili yako tumboni. Tunaomba wingi wa neema yako uwe juu yetu, tutie hekima e Bwana, namna tunavyoweza kutunza na kulea hizi karama na vipawa ambavyo umeweka ndani ya watoto ambao tumewazaa. Tunaomba wingi wa neema yako utufunike, tunaomba wingi wa baraka yako uwe juu yetu, ili Bwana tusije tukawapoteza au kuharibu chochote ambacho kiko ndani yao, bali katika kila jambo jema ulilolihifadhi ndani yao tukawasaidie kulitimiliza, tukawasaidie hakikisha kwamba linatokea katika maisha halisi kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukuishia kwa Rebeka Bwana, hata pia umemtendea vivyo hivyo Ishmael na mama yake. Tumeona Mungu ukisema naye ya kwamba yeye ni taifa. Umemtia nguvu mama ndani kwamba asimkatie tamaa mtoto kwa kuwa aliona yu katika hali ya kufa. Tunaomba utusaidie na sisi Bwana, ututie nguvu ili neema yako izidi sana ndani yetu. Wingi wa fadhili zako utufunike kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, nikutakie siku yenye baraka na neema, lakini nikukumbushe mambo machache. Tarehe 3 tutakuwa na ibada ya familia pale St. Stephen Anglican Ngarenaro, Arusha. Kama ni mkazi wa Arusha, tunakukaribisha sana, unaweza kufika.
Ni ibada za baraka sana. Ibada yetu itakuwa ni moja, itaanza saa 2 kamili. Ni ibada yenye nguvu kwa neema ya Mungu. USCF Wasibu Praise Team watahudumu pamoja nasi. Tutaendelea kujulisha na matukio mengine yatakayokuwepo kadri tunavyoikaribia siku hiyo. Lakini pia usisahau kwamba tarehe 16 tutakuwa na kongamano la wajane kule Kilimanjaro tarehe 16 ya mwezi ujao, mwezi wa 7, tutakuwa na kongamano pale Holy Trinity Majengo, Holy Trinity Majengo, kanisa la Anglican Majengo. Tutajumuika pamoja na wamama wajane kwa ajili ya neno, maombi pamoja na chakula cha mchana. Mungu akubariki. Yule unayemfahamu mpe taarifa mapema ili aweze kufanya maandalizi.